Ni sisi dadangu. Eh? Sikuja kujishauria hata kwa vitu vimoja lakini dadangu. Yaani mtaa wote iko nakuja kupita ni wewe sisi. Nikija kupita hata nende kumaji ni wewe sisi. Eh? Lakini wewe utakuja kuwa mtu gani au kusikia mashauri?
Lakini kaka, mimi sio hata makosa yangu natuma mpaka unaongea vile, sio hata makosa yangu.
Sasa maana hao watu wote nikija kupita barabarani wanakuja kuzungumzia ni wewe. Sasa yaani hawaoni hao mabinti wote wapo hapa. Sasa dadangu, kama kuja kusikia la kwangu mimi kakako, dunia itakuja kukufunza. Juu hawezi kuja kuwezekana mimi kila kitu nipo nakuja kuambia, hautaki kuja kunisikia. Sasa wewe utakuja kuwa mtu gani?
Penzi letu nitailinda, linda, linda, sababu nakupenda penda.
Sawa. Tena mimi nakuja kuambia usiosikia la mbuzi kuja kusikia la.
Yes. Nimekupa na moyo na mwili, sitachoka choka. Mapenzi ya dhati siwezi choka chochoka. Unikatale unitupe, mimi nitakupenda penda, kwani kwako nina mapenzi ya dhati.
Marizo. Ah, siku nyingi hupatikani, sijui ilikuwaje.
Ilikuwa tu kunyumba niko wagonjwa hivi masiku kichwa yani kwa niderange sana.
Kichwa tu ndio natuma siku zote haonekani. Sasa tuachane na yale. Mimi nilikuita hapa, nataka nikwambie kitu kimoja. Hicho kitu nadhani utakifurahia tu sijui. Kwa hiyo nadhani hata wewe pia katika moyo wako najua kama mimi nakupenda sana katika moyo wangu. Kwa hiyo umeshaziba nafasi katika moyo wangu. Leo nikuletea surprise. Na hiyo surprise utaifurahia tu wala usijali. Kwa hiyo mchana wa leo nataka uende kapaoni kwanza nyumbani kwangu.
Wako.
Yes.
Najua labda unanichekesha. Hivi najua tushafanya tu za. Uko unanifuata. Hakuna hata siku ushaka niambia reason, napenda ndio uone kwangu. Vyote vinakuwa eh. Wala kwa kuko shida mpenda mimi niende kwangu.
Sikiza kwa kitu kimoja. Kwa hiyo isikupe tabu sana sijui. Wewe relax. Ila nakuomba please, kama vile mpenzi wangu, mke ambaye mimi nampenda sana katika moyo wangu, niwe razi.
Okay, sawa.
Unaweza.
Mapenzi kidonda cha moyo, mganga ni wewe pekee. Kwangu ni mapenzi ya dhati dhati, siyo ya utapeli. Kama kufa tutazikwa wote wote, penzi letu nitailinda linda linda, sababu nakupenda penda.
Wahenga wa zamani wanasema eti mwenda pole akwae jiwe. Kwa hiyo vitu usiviendeshe vya haraka.
Sesi. Ah, Sesi. Hivi nikute mara ngapi ili unisikilize? Haijalishi nikute fasi gani au nikukute na nani ili nikuoneshe kiasi gani mimi nakupenda. Unajua wewe ni mwanamke ambaye unanifanya nikose usingizi asubuhi, mchana hadi usiku. Usifikirie pengine nakosa kazi kwa kukuongelesha. Wewe ni mwanamke ambaye umechaguliwa na moyo wangu. Unajua kwenye dunia kuna neno kupenda na kutamani. Pengine wanaokutamani ni wengi, ila anayekupenda ni mimi. Sesi, ningelipenda unielewe. Mimi nakupenda sana Sesi.
Hivi unanipenda?
Ndio.
Hivi nikwambie mara ngapi bibi? Ah? Nikwambie mara ngapi? Nikwambie mara ngapi ngapi sikupendaki? Ah? Hivi unaweza penda mtu saa mie wala mimi naweza penda mtu saa wewe? Asa sasa mimi nakufyota. Ukose kumpenda baba yako na mama yako walikuzuia kunipenda mimi nitakupatia nini? Wala nitakusaidia nini? Wala tu ukose kumpenda mama yako alikutia mtumbo miezi kenda, uje kunipenda mie. Eh? Wala nitakupa nini? Ona yake verse kule.
Kama mapenzi vita juu yako na kubali darasa ya kijeshi, maana nilijitoa mara ngapi nimefanya ila ukapuzia. Mapenzi kidonda cha moyo, mganga ni we pekee. Kwangu ni mapenzi ya dhati dhati, siyo ya utapeli. Kama kufa tutazikwa wote wote.
Hivi dadangu, hivi ni mara ya pili nakuja kukushauria. Hivi huyo Frank atakupashia nini? Angalia ule Abeben ni kijana mstaarabu, yaani ana madini mengi, ana pesa, hata kazi anayo. Ule Frank ana hata kitu. Msanii ni msanii tu wa bure bure hapa mtaani. Atakuja kupashia nini dadangu?
Kaka unamaliza?
Sijamaliza dadangu.
Sawa. Maki meka kabila yuko ananiambia pale mimi sina hata kwa. Chukua nishakwambia sio ile Frank ndio mwana mimi napenda. Wewe kama unampenda yule bibeni wewe ndio kufuata, lakini mimi bibeni mimi simupendi. Mimi napenda ni Frank. Simupendi bibeni.
Hivi lakini aone jinsi alivyo, hata mavazi yake tu yenyewe inakuja kuonesha tu kama huyu ni mwanamume mstaarabu.
Kaka mimi bila vinisumbue. Ula bibeni alikuwa anavala za heshima, Frank alikuwa anavala sa mimi sijali na vile, mimi pale ndio nazama. Ula wako kama bibeni mwanapenda mwana naye kule. Kwanza ile mashauri yako sio hata kama iko na nyingi, iko na ingia kuna tokea huko. Pelekea kwa mwingine zile mahabari, mimi sina hata kule.
Sawa? Mimi kama haukusikia maneno yangu mimi, eh? Na hii mashauri nipo nakuja kupashia, dunia itakuja kufunza.
Sawa kabila vinakuwa vyako, mimi sina tangu kule. Kwa bibi biko ananiambia hapa biko naingia huko natoka. Kwa sina tamaa, sina hata na maana na hii mashauri. Kama unapenda soko unapenda kunishauri au unatushauri mwingine tu, kwa mimi sina hata kule na mimi mshauri.
Sawa?
Sesi. Mpenzi wangu. Siku nyingi hupatikana, sijui inakuwaje. Kweli eh? Kitu cha kwanza, asante kwanza kwa ujio wako kwa siku ya leo. Kwa hiyo siku nyingi sana nilikuwa nakumisi jamani, yani unaonekana.
Nilikuwa na makazi, lakini basi unajua kutusanza fika tu kwa.
Hata kama unajua kama watu wawili wanapendana, yani muda wote kwenda kwenu sijui nini. Ni vibaya sana sijui.
Sawa, nilikuwa nikienda kazi, sasa kwa
Kweli eh? Makubwa haya. Unajua kwamba kama watu wawili wanapopendana, huwa waadui wanaingiaga sana, na wakiingia jamani watatia subiri. Kwa hiyo inabidi tuko dynamic katika penzi letu. So yeah, yani wabaya wasipate nafasi. Sitamani mimi na wewe tuachane, hapana. Kwa hiyo kuwa strong. Nakupenda sana.
Mimi sana mimi nakupenda sana sana.
Yeah. I love you so much. Makubwa haya. Ni hatari sana sana.
Sasa tushaongea sana hapa, nilikuwa tu nikia kuangalia.
Sababu anasema shauri matunda kwa kunyumba juu naacha kwa kazi kwa mara.
Kweli. Asante. Yeah, asante. Asante sana. Karibu.
Ah, mtu karibia.
Mambo. Kama unakuja upige hata hodi jamani.
Nipige ati basi nyumba na mimi ni nyumba yangu.
Ah, hata kama.
Maana huko mwingine kunishindia mpaka mimi niingie nipige hodi.
Hakuna mpenzi wangu, hakuna.
Na hii ni nyumba yangu na ndio maana niingie na nipige hodi.
Nisikuweke sana. Sawa, nimeshaelewa kama naongea kauli mbaya naomba msome, samahani.
Sheri, naona hiyo siku haonekani hata kunitembelea unitembelea tena kuko nini?
Ah, unajua tena mimi nani jamani? Mimi na shughuli za mjini. Mjini shule yani. Kama kustahili basi.
Ndio hata kunipigia telefoni.
Sina kwa busy na simu yani, kuna mara unaweza piga simu wakati haina chaji.
Mimi siku zote nilikuwa kama telefoni yako haipiti, nisukume message sasa utasoma.
Samahani basi. Samahani usijali. Samahani. Au sio? Ulikuwa na idara. Si umeniona jamani. Si umeridhika? Yeah.
Mimi niko na habari nilikuwa nataka kukuambia. Mimi siku yote nilikuwa sikii mimi sasa sisi nikwambia kwa telefoni sikii ni sawa, kaniambia nilikuwa kwa mganga. Aenda nipime. Ndio nilienda kwa mganga akaenda kunipima. Akanifundisha sana. Niko na mimba.
Sijakusikia vizuri. Umesemaje?
Nilienda kwa mganga. Sasa hivi nilipigia telefoni asinde kwa mganga. Aenda nipime. Ndio kwenda kwa mganga akanipima akaniambia sema niko na mimba. Maana niko na mimba yako.
Oh my God. Eti wewe una mimba yangu mimi?
Ndio.
Stand up. Simama. Sikia wewe mwanamke wewe. Kwanza hujielewi wala hujijui. Nilifikiria labda kama utakuja na taarifa nzuri, unakuja na taarifa za mimba. Ha? Makubwa.
Franki. Leo kwa mtu akuniambia mimi vile.
Yes.
Kumbuka Kisuri ulikuwa kana niambia. Unanipenda, hakuna mwingine, maana yake hakuna mwingine zaidi yangu.
Umesemaje? Eti mimi nikupende wewe? Niache kupenda mama yangu, nikupende wewe, Zainabu. Ah, hilo hamna. Hilo kabisa hamna. Kwanza, hebu mche kwanza jinsi ulivyo. Uso mbele kama nyuma. Eh? Wewe mwanamke mzima unanuka kwapa kama choo cha soko.
Franki, nilikuwa kwa mashauri kwetu, niachane na vya wanaume, nifuatane kwa na vya masomo. Lakini nilikatala juu yako na katala masomo.
Utajijua.
Leo nakuwa na mimba ndo naanza nikatala.
Sikiza kwa kitu kimoja. Wakati ulipoingia ndani, uliingia na pepo. Sasa hiyo pepo zako, kuna pasta moja fulani, Gabriel Amis Gabriel wa Maranatha, le profesai, aende akakutoa yale pepo. Nenda katolewe pepo kwa yule pasta. Tumeona vizuri?
Franki, mimi nakuwa pepo mbele yako, mimi ndio nakuwa na mimba.